Ni takriban miaka miwili sasa toka kijana mwenye ulemavu Abdalla Hussein, mkazi wa Mgogoni, akabidhiwe kigari kwa ajili ya kumsaidia mijongeo toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar. Kijana huyo alipewa kigari hicho ili kumwondolea adha ya usafiri wa kwenda na kurudi skuli kwa wakati, lakini kutokana na ubovu wa barabara kigari hicho hakikuweza kusaidia tena, ambapo wazazi wa kijana huyo walimwomba mbunge wa jimbo la Gando kuwasaidia usafiri mwingine utakaoendana na mazingira. Akiwa katika ziara yake ya siku mbili jimboni, mbunge huyo amefika Mgogoni na kukutana na familia hiyo na kumkabidhi kijana huyo usafiri mwingine utakaomsaidia katika mizunguko yake ya kila siku.
Nimekuwa nikiulizia taarifa za changamoto za Kwale mara kwa mara, lakini moja ya taarifa ambayo niliipata ni ya mdogo wangu ambaye alishawahi kufikwa na mkono wa mbunge katika kupewa kigari kama sikosei, kwa ajili ya kufikia shule, lakini changamoto ya barabara yetu bado haijaingizwa katika bajeti na kutengenezwa. Nikasikia kwamba kufika shule kwake ni kwa taabu sana. Nikasema kama shida ni kufika skuli na anapata tatizo, na mimi ndiyo mchunga, na kullukum rai wa kullukum mas'ilati raiyati, kila mmoja ni mchunga na ataulizwa uchunga wake kauchungaje. Ni vyema nikamwangalia tena kwa jicho jingine, nikamnunulia kipikipiki chake chengine kile pale cha chaji.
Adumu mbunge adumu.
Nafanya haya kwa sababu yako mengi, kila mmoja ana changamoto. Kuna wengine najua anavujiwa, kuna wengine watoto hawajavaa, lakini kuna ile jambo lililotufika hapa, lazima sisi kama wabunge na wawakilishi tuweze kuyatatua. Hatuwezi kumwacha mwenzetu kwa sababu kakosa kipande cha mguu akalia na akashindwa kwenda shule, wakati sisi tupo na sisi tumeumbwa, hatujaumbika. Wako wengi waliokuwa wakicheza mpaka mipira, lakini leo watembelea magongo.
Wale pale.
Nimeona leo niharakishe kuja, ikimpendeza kama ataiweza baskeli hii mdogo wangu, iwe ndio usafiri wake wa kumpeleka shule. Lakini pia naomba changamoto za watu wenye uhitaji maalumu kama mdogo wangu hapa ziletwe kwenye ofisi ya mbunge, msizifiche. Ni pesa nyingi, lakini si pesa nyingi, ni kidogo, lakini kama tutaitunza na tutamuhimiza mdogo wetu kuitumia vizuri, akapata elimu vizuri, basi itakuwa ni sadaka kubwa kwetu sisi hapa duniani na kesho akhera. Mtu yoyote hata ukiingia kwenye ndoa unakuwa mwanagenzi kwanza, uongo? Hujui kumjibu mumeo mpaka ufundishwe, sio? Au mkeo hujui kushone, lazima jambo litayumba kwanza. Halikadhalika na mimi kama kiongozi, yale makosa yangu madogo madogo mnayoyaona yavumilieni, lakini msisite yale ya kuniambia, mniambie. Kwa hiyo haya mmesema leo, nichukue fursa hii ya kuwepo hapa niyaseme, kwa sababu nisiposema ni sitasikika, na nisiposikika nikinyamaziwa kimya hapata kuwa jambo. Twendeni na jimbo letu vizuri, na insha Allah tutalilea jimbo hili vizuri. Kile kinachotakiwa, maanake mbunge kazi yake ni moja, lazima ijulikane. Jukumu la mbunge ni kutetea wananchi.